Karibuni sana, karibuni sana. Nipo Kenya sasa hivi. Niliwaahidi kwamba nitakuwepo Kenya, Nairobi, kwa kuanzia katika kipindi cha Green Card Lottery kuweza kuwasaidia watu kujaza applications za Green Card Lottery. Katika kujaza sio kujaza tu, kuna swala zima la picha. Picha ndio kila kitu. Ninapowaambia watu unapoenda kuomba Green Card Lottery, angalia sharti la picha. Kwa hiyo niko hapa Kenya katika kusaidia kupiga picha, kuedit picha na kuwajazia watu Green Card Lottery. Sasa tukianzia kwanza, tuko wapi na gharama zetu ziko namna gani? Hapa nilipo, nipo Nairobi. Pembeni yangu hapa utaweza kuona ile pale ndio chuo kikuu cha Nairobi, University of Nairobi, hiyo hapo. Halafu pembeni ya University of Nairobi, hiyo ndio CENTRAL POLICE STATION. Kwa hiyo opposite na University of Nairobi, opposite na University nani, CENTRAL POLICE STATION, ndipo unapokuta jengo linaloitwa Delta Hotel. Delta Hotel, hilo jengo liko direct opposite na University of Nairobi, lakini iko direct opposite na CENTRAL POLICE STATION. Sasa utakapokuja hapo utaweza kukutana na sisi. Ukifika hapo kwenye reception wataweza kukuambia jengo, ofisi namba yetu namba ngapi, namba 511, au ukifika kwenye reception watakuonesha EBM Scholars tuko wapi. Hicho ndio kitu cha kwanza kujua kwanza location yetu iko wapi. Kitu cha pili, tunafanya kazi kuanzia lini mpaka lini? Tunafanya kazi kuanzia, tumeanza tangu tarehe 7 mwezi wa 10 na tutafanya kazi hii mpaka tarehe 7 Novemba. Kwa mwezi mzima tuko hapa ofisi yetu kuweza kujazia wewe sasa hivi. Kwa tunakuomba wewe na familia yako njoo hapa. Hakuna sharti la passport. Najua kuna watu wengi wanauliza bwana passport, passport, passport. Hakuna sharti la passport. Njoo tukupige professional photo, tu edit na kuweza kufanyia application. Sasa gharama ni kiasi gani? Mtu anapokuja ni single na hana mtoto, yani main applicant no dependent, ni shilingi 700 za Kenya. 700 Kenyan shillings ndizo hizo hapo. Sasa ukifika hapo tutakupiga picha, tutaedit, tutakufanyia application hapo hapo, tutakutumia confirmation number yako hapo hapo kwenye email yako. Hicho kitu cha kwanza. Lakini mtu akija na mtu main applicant ana familia, gharama yake inakuwaje? Sasa mfano kama ni mimi nimekuja na my wife, nimekuja na watoto, ni shilingi 1000. Haijalishi uko wewe na mke, wewe husband and wife or husband and wife and 10 children, haijalishi una watoto wangapi, gharama inabaki ni ile ile shilingi 1000. Tunafahamu sisi wa Afrika wengi wetu hatuna mtoto mmoja, tuna watoto wawili, tuna watoto watatu, tuna watoto wanne, lakini tukisema tuanze kuchaji kila mmoja picha shilingi ngapi, kila mmoja kumjezeni shilingi ngapi, itakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tulichoamua kukifanya ni kwamba regardless ya number of children unakuwa nayo, hata kuwa na watu 100, kama ni familia moja ni shilingi 1000 tu kwa yule main applicant. Huwa tunaambia watu kuna double chance, maana yake kwamba husband anaweza kaomba akamweka wife akaweka na watoto ni shilingi 1000. Wife akiamua naye kuomba amweke husband aweke na watoto na yeye ni shilingi 1000. Kwa mkitaka double chance ni shilingi 2000 kwa familia. Kwa karibuni sana hapa tuweze kuwafanyia kitu kama cha namna ile pale. Lakini vile vile nilishasema kwamba sitaishia tu Nairobi, kwa sababu mimi na wafuasi wengi sana. Kenya ni nchi namba 1 unaangalia video zangu. Kenya ni nchi namba 1 kwa support kubwa sana nilionayo. Kwa hiyo siwezi kuishia Nairobi tu, nikasema nitaenda na maeneo mengine ya Kenya. Mojawapo ya eneo ambalo nimeshasema nitafika itakuwa ni Mombasa. Sijajua ni tarehe ngapi, nitatangaza tarehe hivi karibuni. Kwa maana hiyo basi muwe tayari, nitatangaza tarehe wiki ijayo kwamba ni lini nitakuja Mombasa. Hicho kitu cha kwanza. Lakini nitakwenda Kisii, nimeshatamka kwamba nitakwenda Kisii, lakini maeneo mengine nitatangaza kama naweza nikafika au la. Ninashukuru sana kwa support kubwa ambayo nimeipata kupitia watu wa Kenya. Kwa hiyo karibuni sana katika EBM Scholars, tuko katika Delta Hotel. Ukifika pa Delta Hotel ambayo ipo University Way, ambayo ni direct opposite na CENTRAL POLICE STATION, utakuja hapa utakutana na mimi, utakuja hapo utaweza kufanyiwa application na timu yangu. Lakini vile vile ukifika hapo kuna maswali nje ya Green Card Lottery, ni fursa gani nyingine zilizopo, tunaweza kuchati katika mazingira ya hapa na pale. Japo nimeshazungumza hizi fursa kwenye website yangu ebmscholars.com, unanikuta pale. Na wale ambao wako mbali wanaweza kutuma email moja kwa moja kwenye ebm@ebmscholars, tukaweza kuwasaidia katika masuala hayo hapo. Usisahau kudownload EBM Scholars app, ambapo tutakuwa tunaweka kazi za kwenda Marekani, kwenda Ulaya, kwenda Canada, kwenda Australia, kwenda New Zealand na mikutano na fursa nyinginezo. Kwa hiyo download EBM Scholars app kwenye Android yako, na karibu sana hapa Delta Hotel kwa niaba ya kuweza kufanyiwa application yako.